Kila ifikapo Desemba kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, hali ya bidhaa mbalimbali hupanda. Kupanda huko kunatokana na wafanyabiashara wanaotaka kupata faida ya haraka. Kwenye baadhi ya mikoa tayari bei za bidhaa zimeshapanda, huku wananchi wakilalamika. Kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro, matarajio ya kupanda kwa bidhaa kipindi hiki ni tofauti.
Hali siyo mbaya sana, vitu vipo vingi kuanzia matunda, nyama, na uzuri wa vitu hivi vyote vya husiana na sikukuu havijapanda bei. Nyama ni kawaida 7,000, nusu 3,500 ni kawaida, haijapanda. Ndivyo tunavyonunua hapa Morogoro. Lakini kulingana na mazingira tumezoea kulalamika hali sio nzuri ya kimaisha, upatikanaji wa fedha, lakini tukitaka kuangalia kwa umri wangu mimi ni kitu cha kawaida.
Hali ya bei ni ya kawaida kiukweli, vitu sio bei sana, wamejaribu kushusha, kwa kila kitu kime maintain. Kwa mimi mwaka jana bei ilikuwa juu zaidi kuliko mwaka huu, kwa mimi nilivyoona, kwa mimi nilivyoona, hata leo nimekuja kununua bidhaa zangu naona bei kidogo at least wame maintain kidogo.
Wananchi hawa wamekutwa wakinunua mahitaji mbalimbali kwenye soko la Mawenzi katika mkoa huu. Maneno ya wananchi hao yanathibitishwa na Jamal Huseni, mfanya biashara wa nyama.
Na mabadiliko kwa sababu kama ni mwenendo wa biashara ni ule ule, wateja wanakuja kama kawaida tu kama siku zingine.
Pamoja na bidhaa hizo kuwa za kawaida, lakini kwa katibu wa wafanyabiashara sokoni hapo na Amina Mamuya, wao wanaona bei ziko juu.
Kwa sasa bidhaa nyingi zimepanda bei kwa sababu ya maandalizi ya Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo unakuta bei ambazo zilikuwepo wiki mbili tatu zilizopita, kwa sasa ukienda hata mashambani bei imebadilika kabisa. Bidhaa kama vile nyanya, mchele, viazi mviringo, bidhaa kadha wa kadha, hata vitunguu navyo saizi vimekuwa bei kubwa. Nadhani hii ni kwa sababu ya ule uhitaji, kwa maana maandalizi ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya inafanya wafanyabiashara wengi kuweza kwenda kuchukua bidhaa kwenye maeneo tofauti tofauti, na kadri mnavyozidi kwenda kuchukua ndivyo mnavyopandishiwa bei kulingana na wingi wa wateja.
Tulikuwa tunikija hapa kweli mchele hata wa shilingi 1000 tulikuwa tunapata. Mchele wa 1200 unapata. Sasa hivi wameanza mchele 1400, 1500, 1600, ule mzuri sana 2000. Sasa kweli hapo katikati biashara wamebadilisha bei kwa sababu walijua ni sikukuu, msimu huu ni wa sikukuu, lazima tutahitaji kununua vitu. Lazima, manake mwanadamu huwezi ukakaa sikukuu hata kama ni mtoto hawezi kukubali, lazima umnunulie gauni, lazima umnunulie nguo, lazima umpe chakula ale. Akila mtoto pilau anaona siku ile ya sikukuu ndio sikukuu yake imefika.
Hata hivyo, pamoja na bei kuonekana kuwa za juu na za kawaida, lakini wananchi wengi mkoani Morogoro wameonekana wakiendelea kununua vitu mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Kutoka mkoani Morogoro, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.